Na tukiachana na siasa za Murima, sio?
Siasa za Murima.
Vyama vya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vimefutilia mbali mgomo wao ambao umedumu kwa wiki 2 baada ya mkutano na wanachama wa kamati ya wizara mbalimbali uliopelekea kusainiwa kwa makubaliano ya kurejea kazini.
Mtazamaji, chini ya makubaliano hayo, wafanyikazi katika viwango vya 13A hadi 15A wanapata nyongeza ya mshahara ya asilimia 7, ilhali wale walioko katika viwango vya 10A hadi 12A watapokea nyongeza ya asilimia 10. Hii ni kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu.
Vyuo hivyo kadhalika vinatarajiwa kuondoa bila masharti kesi iliyo mahakamani dhidi ya wafanyikazi na pia kutochukua hatua za nidhamu dhidi ya wafanyikazi walioshiriki mgomo huo.
For academic staff, the employer undertakes to immediately pay the basic monthly salary at the rates advised by the government with the Interministerial Committee as follows. For grades 13, 14 and 15 at 7%, and for grades 10, 11 and 12 at 10%.
We have taken the low-hanging fruits. The rest of issues will be completed in 1 month's time.
University staff welfare is on top of our agenda. And so our academic programs will resume